Pengine huko umeshagombana na waajiri huko. Allah kuwekee wepesi. Okay, mubahi ni hii, itakuwa ni haramu endapo mubahi itakuwa wasila ya kufikia nini? Haramu. Na itakuwa ni wajibu endapo mubahi itakuwa ni wasila ya kufikia nini? Wajibu. Mfano, nguo pale dukani, kitambaa, tumeelewana? Ni mubahi. Tuko pamoja? Ni mubahi. Lakini ameenda kununua mtu kitambaa, anaenda shonea hema, hema ambalo anaenda kulifanya danguro. Tumeelewana jamani? Tupo pamoja? Tayari hicho kitambaa chake ni haramu. Na hicho hicho kitambaa chake walienda dukani wawili, yeye akanunua kwa nia ya kwenda kushona nini? Hema. Si mnajua yale majumba hema liwe ni danguro. Na mwingine akanunua kwa nia ya kwenda kushona hema pia, tumeelewana, lakini yaishi na wanao. Tumeelewana jamani? Ni vitu viwili tofauti. Tupo pamoja? Tuweni fatwa ya mini, sketi zile mini, si mnajua zinakuvaliwa? Mliwahi kuziona lakini? Au mnaambiwa?
Ukiona zimejaa kila mabarabarani, zimejaa kila mabarabarani.
Na? Ha, toeni fatwa.
Asili yake ile nguo ni mubaha, lakini kwa pale inapovaliwa itakuwa ni haramu.
Ile nguo ni mubahi jamani, ni mubahi. Tena ile nguo pengine ikatoka kwenye ibaha, hiyo hiyo nguo yaweza ikatoka kwenye ibaha ikaingia kwenye haramu au ikaingia kwenye nini? Kwenye wajibu. Itaingia kwenye haramu vipi? Mtu kavaa zake mini. Baada ya kuvaa zake mini, huyo darajani ndio kwake, foro ndio kwake, viwanja vya Sabasaba ndio vyake, haramu. Na muda gani mini itabaki kwa ibaha yake? Mini itabaki kwa ibaha yake wakati ipo dukani. Tunaelewana? Haya. Muda gani mini itatoka kwenye ibaha ikawa wajibu? Mini itatoka kwenye ibaha ikawa wajibu ni muda ule ambao kwamba kaenda kuinunua mwanamama mini, akamweleza mumewe kaa hapo, akapita pituka mwendo wa tausi. Tumeelewana jamani? Hapo ni wajibu kabisa. Maana hiyo pita pituka mwendo wa tausi yaweza ikawa ni sababu ya fi kulli bid'i ahadikum sadaqa. Mumeisahau ile hadithi? Dhahaba ahlu dusuri bil ujuri yasumuna kama nasumu wa yatasaddaquna kama wayusalluna kama nusalli wala wayatasaddaquna bifudhuli amwalihim. Wakaishia hapo. Rasuli akawaelewa kwamba hawa wanakuja kudai hawana pa kutoa sadaka. Rasuli akawaeleza, awala ja'ala Allahu lakum ma tatasaddaquna bihi, hivyo ndio hamjui kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekujalieni yale ambayo mtakuwa mnatolea sadaka. Maswahaba wakashangaa, ni yepi na hali ya kuwa sisi ni mafakiri? Aliyekuja na hizo hoja kuja kushtaki ni Abu Dharr al-Ghifari. Abu Dharr al-Ghifari Amezaliwa shamba, kakulia shamba. Kama mnavyojua shamba hakuna tajiri. Mbali na hiyo, ametoka katika ukoo wa nani? Wa maskini. Akaingia kwenye Uislamu, akapata habari ya ujubi zaka, akaona nitakuja kufa sijafanyapo hii ibada mie. Iweje mimi niende kwa Mola wangu ibada hii sikuifanya? Akamfuata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mguu mosi mguu pili, akaanza kumueleza. Rasuli akaona Al-Ghifari hakuelewa bado maqasid shar'iyya, akamueleza awala ja'ala Allahu lakum ma tatasaddaquna bihi, hivyo Al-Ghifari hujui kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekujalieni yale ambayo mutayatolea sadaka. Al-Ghifari na wenziwe wakapigwa na butwa. Rasuli alivyoona wamepigwa na butwa, akawaeleza wa fi kulli bid'i ahadikum sadaqa, tambueni mmoja wenu atapomwendea mkewe wa halali akakidhi haja yake yeye kama yeye, wachilia mbali haja ya mkewe, basi anapata thawabu shahawani zake yeye na anapata thawabu. Huelewi, huambiwi utapokidhi shahawa za mwenzako ambaye ni mzazi mwenzako. Ndio kabisa. Wakashangaa, wakamueleza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ayaati ahaduna shahawatahu wa yakunu lahu fihi ajrun, iweje mmoja wetu aendee shahawa zake azikidhi halafu alipwe kwenye shahawa hizo? Rasuli akawaeleza, ma lakum tahtasibuna bil khair, tahtasibuna bishar wala tahtasibuna bil khair, mna nini nyinyi mnapokimbia shari kwa kuogopa mtalipwa malipo mabaya, wala haikujieni kwamba mnapoiendea kheri mtalipwa malipo mazuri. Fakadha araaitum law wadaaha fil haram, mwaonaje huyu akiamua matamanio ya nafsi zake, shahawa zake, akaenda akazipeleka kwenye haramu. Akawauliza, afalai yakuna alaihi wizrun, huyu hatotwika mzigo kesho kiamani? Wakasema naam. Akawaeleza, wakadhalika lau wadaaha fil halal kana lau alaihi ajrun. Hapo ndipo utapoona kwamba iyo mini skirt itakuwa ni wajibu, tena ikiwezekana hasa mkiwa mna shilingi 2-3, maduka yapo pale, mupite mnunue kabisa. Darajani piteni mnunue kabisa, maana pale darajani dukani ipo katika maukifi gani? Maukifi libaha mubah. Ukiiweka kwenye handbag unaelekea home, itakuwa kwenye maukifu gani?
Mubaha.
Eh?
Mubaha.
Bado kwenye mubah. Ukiitoa handbagini unamueleza ndio ukae hapo, pita pituka, mwendo wa tausi, inakuwa kwenye maukifu gani? Wajibu. Tukae makini. Zipo fatwa zinatolewa, unaona mtu tatizo ni kuwa nini? Usuli ha?
Iweje wewe ndio uharamishe mini? Mini sio haramu. Watu ndio wanaoifanya kuwa nini? Haramu.
Matumizi yake.
Tumeelewana je? Wewe wakoga na mkeo. So wakoga naye? Hivyo baina ya kukoga na yeye kuvaa mini, wapi atakuwa kajistiri? Eh? Kuvaa mini. Endapo wakoga naye iwe ije haramu akikuvalia mini wewe? Si tupo vipi? Ni swali la nini? La usuli. Sasa naomba mtoe fatwa kwenye karatasi. Kila mmoja achukue karatasi. Toeni fatwa ya mfanyabiashara aenda Dubai. Mjue kwamba itafika time tukisoma ayat na ahadithi la ahkamu, tumeelewana? Tutakwambieni mtoe fatwa mtu kaua. Tumeelewana? Unatoa hukumu kumuhusu huyu aliyeua. Ndio tunakuzoesheni style hiyo. Mfanyabiashara aenda Dubai, mfanyabiashara andika, usije sahau. Mfanyabiashara aenda Dubai. Alipofika Dubai akanunua
Kidogo.
mzigo wa mini. Alipofika bandarini, tumesema toa fatwa. Mfanya biashara ameenda Dubai akanunua mzigo wa mini. Alipofika bandarini, watu wa forodha wakamwelezaje? Sisi ni Waislamu, imekuwaje ukatuletea hapa nini? Mini. Huko huko mzigo haufanyi nini? Hauingii. Simamisha hoja. Utaenda kumtetea vipi mzigo uingie? Moja. Pili, simamisha hoja, utawasapoti vipi watu wa forodha ili mzigo utupwe baharini? Mmenielewa? Ndio umesikia kwamba mzigo upo bandarini wa mini, watu wa forodha wamesema nini?
Arudi nao.
Arudi nao anakotoka.
Vipi utamtetea mzigo?
Ukaamua kwamba unaenda kumtetea mzigo uingizwe nchini. Tumeelewana? Usimamishe hoja, utamtetea vipi mzigo ufanye nini? Uingie nchini. Huo ni upande wa kwanza. Upande wa pili, hukuamua kumtetea, bali unawaambia watu wa forodha kwamba huu mzigo sio kwamba ufanye nini, urudi unakofanya nini, unakotokwa, bali tuuzamishe baharini, tutose hasa. Simamisha hoja. Tumeelewana? Jambo la pili ni maneno haya. Jambo la pili ni maneno haya. Nisikilize vizuri. Swali la pili ni hili, maneno haya. Jitahidi, jitahidi sana kupeleka nafsi yako peponi kuliko kupoteza umri wako ukithibitisha watu wa motoni. Mmenipata? Andikeni. Jitahidi, jitahidi kupeleka nafsi yako peponi Kuliko kupoteza umri wako kwa kuthibitisha watu wa motoni.
Yani kwa kubali.
Sijui ni Kiswahili hicho. Jitahidi kupeleka nafsi yako wapi?
Peponi.
Peponi, kuliko kupoteza umri wako huku wawathibitisha watu wa nani? Wa motoni. Changia hiyo mada. Tena nakuombeni mjitahidi, sababu mitihani yetu maksi zitakuwa ni chache. Mitihani zetu maksi zitakuwa ni chache. Maksi tunaenda kuzieneza kwa hizi kazi hizi. Asije mtu kushangaa kwenye mtihani ukaletewa mtihani maksi ni 30. 70 yote umeimalizia humu darasani. Kwa hiyo tujitahidi kiasi cha uwezo wetu. Kazi yetu, swali letu la mwanzo ni unaenda kumtetea mfanyabiashara mzigo uingie mjini. Kazi ina swali la pili, unaenda kuwasapoti watu wa forodha, tena sio kwamba mzigo fine urejeshwe unakotoka, bali mzigo uzamishwe, utoswe. Simamisha hoja.
Unamtetea mfanya biashara kwanza, mzigo.
Uwamtetea mfanyabiashara mzigo ulipiwe ushuru uingie wapi? Nchini. Wale si wanauzuia mzigo kwamba sisi ni Waislamu, inakuwaje unatuletea mzigo wa mini hapa? Kuna adabu Ramadhani hii. Tunaelewana?
Hiyo ndio unamtetea. B
Wanamwambia wewe huna adabu Ramadhani hii, watuletea nini?
minisketi.
Mzigo wa mini skirt. Si Waislamu. Huu mzigo urejeshe unakotoka wewe. Ukasikia, ukatoka mguu mosi mguu pili, ukavaa shungi, ukaenda bandarini, unaenda kumtetea mwenye mzigo. Tumeelewana? Hiyo ni kesi ya mwanzo. Kesi ya pili, au ukavaa shungi unaenda zako mguu mosi mguu pili bandarini kuwaeleza kwamba mzigo usirejeshwe unakofanya unakotoka, tunauchoma huu mzigo au tunautupa baharini. Tumeelewana? Uje na dalili ya aya na hadithi. Kwa uchache njoo na dalili ya maasuri. Ama ya pili mmeandika. Jitahidi, jitahidi kupeleka nafsi yako wapi? Peponi, kuliko kupoteza umri wako kuwathibitisha watu wa motoni. Changia mada hiyo.
Ustaz kidogo.
Naam.
Hiyo swala la kwanza kwani lina vipengele viwili.
Naam, lina vipengele viwili.
Kimoja unamsapoti mfanyabiashara kwamba tuseme mfanya biashara yake iuzwe.
We unaenda kumtetea pale.
La pili
Unamkandamiza hasa kuwaeleza kwamba nyie huyu asipeleke mzigo anakoutoa, huu mzigo faini uchomwe moto kabisa.
choma hapa hapo au uzamishwe.
Au uzamishwe.
Kwa namtetea uchoma moto kabisa ama
Huko ndio kumkandamiza, kumtetea, ndio ile kesi ya mwanzo. Unaenda kwa njia moja kumtetea kwamba mzigo uingizwe nchini, iweje muuzuie mzigo? Wanakueleza hana adabu, Ramadhani hii atuletea minisketi hapa, hajui kwamba si Waislamu. Umenipata? Ndio unaenda kumtetea kwamba hapana, huyu mzigo faini uingizwe, uje na hoja, dalili uje nazo. Kesi ya pili, ulivyosikia watu wanasema hivyo, watu wa forodha, kwamba mzigo usiingie nchini au rejesha anakotoka, ukavaa shungi ukaenda ukasema hapana, huu mzigo usirejeshwe unakotoka, bali uchomwe moto hasa. Umenipata? Tu pamoja. Pia simamisha hoja.